Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Mange Kimambi, Elizabeth Michael, Rayvanny na watu wengine wengine. Kwenye EP ya Diamond kuna wimbo namba 8. Wimbo namba 8 unaitwa Nawaza. Wimbo Nawaza ni wimbo ambao umeweza kutaja watu tofauti tofauti mle, au amemtaja Nyange ambaye ni babake mzazi, amemtaja Uncle Shamte ambaye ni babake wa kambo, amemtaja pia Rayvanny, amemtaja Elizabeth Michael, amemtaja Alikiba, amemtaja Mange Kimambi. Mange Kimambi akatajwa kwamba kama kina Kimambi wangekuwa ndo watu wa riziki, sidhani kama ningepata chochote. Lakini akamtaja Alikiba akijaribu kuzungumzia kwamba anakaga nawaza kuhusiana na bifu yeye na Kiba, chanzo ni kipi, lakini anakosa jibu, anakuja anagundua ni ushamba wa kupigania mashabiki, vitu kama vile umeona. Lakini akamtaja kwamba kama mzee Nyange angekuwepo, Uncle Shamte angepata nafasi. Kama Nyange babake mzazi angekuwepo, je, Uncle Shamte angepata nafasi kwa Mama Dangote? Lakini akuishia hapo, akajaribu kugusia akasema kwamba kama ninawaza ikitokea clip za Vani pamoja na Elizabeth zikavuja, je, ndoa itabaki? Yaani kwamba kumbe kuna kitu ambacho kilikuwepo sisi hatukijui, kilikuwepo kinaendelea, kwamba mwanadada Elizabeth Michael pamoja na Vanny Boy walikuwa na mahusiano. Sasa anajiuliza, anawaza, Mondi anawaza, je, ikitokea clip zikaanza kusambaa zikavuja za Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael, je, ndoa itabaki salama? Hilo lilikuwa ni swali la kujiuliza. Watu ndo wakashtuka sema, he, kumbe Rayvanny na Elizabeth Michael walikuwa na mahusiano watu wameshtuka vile. Sasa Mange Kimambi akaja naye akakazia, akaongeza kitu na akasema kwamba alichokimba Diamond kuhusiana na clip ambazo zipo za Vanny Boy pamoja na Elizabeth Michael ni cha ukweli 100%, ni cha ukweli 100%. Na unaambiwa kwamba hata Rayvanny kumpata Paula, kwa sababu inasemekana Hamisa Mobetto ndo alifanya connection, Rayvanny akampata Paula. Na Hamisa Mobetto lengo lake kubwa lilikuwa ampatanishe Paula na Rayvanny, alafu Rayvanny ampatie zile clip za Elizabeth Michael pamoja na Elizabeth Michael pamoja na Vanny Boy, alafu azivujishe ili Elizabeth Michael pia mambo ya mshinde. Ndo za ndani zinasemekana hivyo jamani. Mimi nitajaribu kuwasogezea na watu wanasema nini, na sivyo naambiwa mambo sio mambo, mambo yameharibika, mambo yamekuwa ni ya moto zaidi. Sasa Mange Kimambi amekuja kusema kwamba alichokisema Diamond kwenye nyimbo yake kwenye wimbo wake Nawaza ni kweli 100%. Anasema hii habari nilikuwa nayo long time, nilikuwa nayo zamani sana, ila nilikuwa naogopa kuandika, mngenisema naharibu ndoa za watu. Sasa hii habari nimefafanua zaidi kwenye Mange app yangu, lakini anachokisema Diamond ni kweli. Wahini mkaone, msikilize hiko kipande alichoimba Diamond, ila Diamond naye mbea sana ise, aje tu kwenye app yangu niwe nampa tupige naye kazi wote kwamba aje tu kwenye Mange hapo tuwe tunapiga naye, tutupige kazi ya umbea, kwa sababu ametoa siri ambayo watu wengi walikuwa hawaijui. Of course mwenyewe nilikuwa sijui chochote kama Mondi, kama Rayvanny ana mahusiano na Elizabeth, alikuwa na mahusiano, huenda sasa hivi hawapo, lakini walikuwa na mahusiano. Mambo ni moto sana, kama clip zikivuja, kama Vani na Elizabeth, kama clip za Vani na Elizabeth zikivuja, ndoa itakuwepo Nawaza. Huyu akaja sema kwamba hashtag Nawaza ni hatari sana. Anasema dada, umetajwa huko, umeambiwa ungekuwa mgawa riziki, kina Baba Levo wangekuwa Kigoma wanauza miswaki ya vijiti. Wanasema hizo ndo ngoma za Diamond anazozipatiaga, anajua sana. Wanasema kwamba leo kwa Elizabeth Michael na Majizo na kuangaliana, wanaangaliana tu ubavu kwa upande.
Wanasema kwamba hawa wanatoka kitambo sana. Lulu bado yupo kwenye ujana wa moto. Mambo ya ndoa ni sababu tu ya kesi iliyomwandama. Asingeolewa angeishia. Okay. Wanasema kwamba sasa kaimba vingi tu. Sema ngoma nilizopenda ni hizi zilizokuwemo na Uswahili. Wanasema kwamba Mange ungekuwa mgawa riziki, Diamond kasema yeye asingekuwa maarufu. Dada, fafanua kidogo hili swala, unasemaje? Wanasema kwamba mimi nauliza tu, along'ata lile Apple kwenye iPhone ni nani? Wanasema kwamba ngoja kwanza, watu hawajalala eti wanasubiria kusikiliza Chula ana jump jump. Wanasema kwamba hiyo anawaza Khadija Kopa ndio kaandika, maana ni taarabu tosha. Nyimbo ya Nawaza naona kajipiga bomu mwenyewe, eti Alikiba ni kugombea mashabiki hapo, kajisema mwenyewe. Alikiba mashabiki zake wanamtosha, hahitaji kuwa na mashabiki wengine wa ziada. Wanasema kwamba du, kumbe Rayvanny tena shaye kutoka na huyu Elizabeth Michael, mbona hata wafanani kabisa jamani. Wanasema kwamba na wewe Damange umemsikia Diamond alivyokuimba kwenye hiyo ngoma, usijisaulishe kakuimba na wewe. Wanasema kwamba wewe ungekuwa mgawa riziki, wengine tungekuwa makolo tu, maana unaonekana una roho ya kwa nini. Wanasema kwamba ila ile EP ni moto sana isee, tuseme yote, lakini Diamond kwenye EP kaua sana. Wanasema kwamba I'm the first to comment. Okay, wanasema kwamba ila hii ndoa inaenda kupata ufa soon. Vita ya kibiashara bana, Diamond ni hatari sana, kashamvuruga kule mtu tayari. Kashamvuruga mtu. Asema kwamba dada, sioni chochote mimi. Unasema Diamond kakuimba na wewe pia haujasikia kwani? Unasema dada Mange, mnyie mmezidi kuchochea ugomvi kwa Elizabeth Michael, ndoa soon inaenda kuharibika. Wanasema kwamba jamani, nyimbo ya Diamond na Zuchu jamani inanifanya nimuaze yule mpenzi wangu wa mwaka 1984 wakati mie nimezaliwa 2004. Okay, wanasema kwamba wewe mtoto wewe ni hatari. Wanasema kwamba kujiunga tunashindwa jamani, mambo ni hatari, umbea umetaradadi, umefika mahala pake. Huyu anasema kwamba huna jipya wewe, unajiaibisha tu mwenyewe mjinga, acha ujinga wewe, hatuna time. Sasa kwamba kwani kuna faida gani kuingia kwenye app yako wakati unatukana watu na kudhalilisha? Wanasema kwamba kimeumana sasa hivi, hali sio hali, mambo hayaeleweki kwa Elizabeth Michael kule, huenda muda wote kikanuka kikaumana. Acha tu wavumilivu tuone mambo yanaishia wapi, lakini hali sio hali. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment kwa sababu, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa kwa wakati.